Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Mathayo sura ya 11 ule mstari wa 28
The book of Matthew chapter 11.
ndio ujumbe wetu wa siku ya leo.
That is our message of today.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest.
Kama unaandika, andika udhihirisho wa msalaba.
And if you write, write demonstration of the cross.
Neno hili Yesu alipokuwa analisema njooni kwangu,
When Jesus said, come to me,
unatakiwa ujiulize anamaanisha uende wapi,
you are supposed to ask yourself, where does he want you to go?
na unatakiwa ujiulize njia ya kwenda kwake ni ipi.
And you are supposed to ask yourself, which way to take place.
Nikikuita kuanzia kule nyuma nikasema njoo hapa,
If you come from the back, come to me.
hautaanza kupita kwenye vichwa vya watu ukiwakanyaga. No, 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 no.
You won't step on people's heads.
Utatafuta njia ya kupita ni ipi.
You'll find a way to come.
Ninachotaka nikuonyeshe hapa ni ufunuo.
What I want to show you the revelation.
Yesu anaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, lazima ujiulize cha kwanza, yeye yuko wapi na wewe uko wapi?
When Jesus said, come to me, all you who labor and heavy laden, you must ask yourself, where is he and where you are.
Lakini pia lazima ujiulize, napitia wapi kufika alipo?
But also it says, where do I go through to reach where he is?
Na hapo ndipo kunaingia kitu kinachoitwa kazi ya msalaba.
And that's where we find the work of the cross.
Utagundua msalaba ni daraja la kukufikisha Yesu alipo.
You know, the cross is the bridge to where Jesus is.
Wakati Yesu anasema hii statement, yamkini hata aliyekuwa anawaambia hawakuwa wanamuelewa.
When Jesus said this sentence, peradventure even people talk to don't understand.
Kwa nini hawakuwa wanamuelewa?
Why didn't they understand?
Kwa sababu alikuwa anaongea statement ya kiroho
Because speaking a spiritual statement, that at that time,
ambayo kwa wakati huo wao wanafikiri anawaita tu awatoe mapepo walionayo.
they think it's calling them to cast out the demons.
Lakini siku Yesu ameangikwa msalabani na msalaba ukasimamishwa, maana yake msalaba ni ramani, msalaba ni daraja.
But the day he was put on the cross, and the cross was there. It means the cross is the roadmap. The cross is the bridge.
Yeyote anayejua msalaba ameijua ramani, anayejua msalaba amelijua daraja.
Whoever the cross, you know the map. You know the cross, you know the bridge.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo.
Come to me, all you who labor and are heavy laden.
Hii sio statement ya kimwili, it is a spiritual statement.
This is not a physical statement. Hii ni statement ya kiroho.
Na watu wengi wanatakiwa wajue there are spiritual locations.
And people, watu wengi lazima wafahamu kwamba kuna issues za kiroho.
Kwa mfano, Mungu siku moja anawaambia watu, watu hao wananiheshimu kwa midomo yao,
For instance, God one day told people that these people honor me by their lips, but their hearts are far from me.
lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Hivi unajua watu wanaweza kuja kanisani lakini hawako karibu na Mungu.
Do you know people can come to church, but they are not close to God?
Kuja kwa mtu kanisani hakutafsiri ukaribu wake na Mungu.
Coming to church is not a guarantee the closeness to God.
Kuna watu wanaweza kuja kanisani mwaka na mwaka, lakini bado wako mbali na Mungu kwa sababu hawajaelewa njia ya msalaba.
People can come to church one year and another year, but still they are away from God because they don't know the work of the cross.
Kuna watu wanaweza wakatoa sadaka lakini wako mbali na Mungu, mioyo yao iko mbali na Mungu.
Some people can give their offering, but they are far from God. Their hearts are far from God.
Unatakiwa ukae namna hii, uangalie ulimwengu kama prophetic location, eneo la kiroho.
You are supposed to look at the world.
Yesu yuko wapi na wewe uko wapi?
Where is Jesus and where you are?
Na ndio maana watu wote wanaomkosea Mungu, ukamtenda Mungu dhambi, jambo la kwanza utakalolihisi ni umbali, distance.
There's all people who offend God. If you sin to God, the first thing you feel,
Utasikia kuachwa.
you will feel neglected.
Ufunuo wa Yohana hujakosea uliposema kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu ukatende yaliyo mema.
The revelation of John, it said truth when he said, remember where you fell. Go and repent and do good.
Maana yake ni kwamba mwanadamu anapokosea tu haraka akauasi msalaba, saa hiyo hiyo anawekwa mbali na Mungu.
It means when a man offends God and rebel the cross, immediately is separated away from God.
Na ndio maana unatakiwa ujue moja kati ya hatari ya dhambi ni nini?
You must know, one of the dangers of sin is sin
Dhambi inawaweka watu mbali na Mungu, lakini msalaba unawaunganisha watu na Mungu.
keep people far from God. But the cross of Jesus connects people to God.
Biblia inaposema njooni,
When the Bible says, come to me,
wengi wanafikiri ni kuja kanisani.
people think it's coming to church.
Unaweza ukaja kanisani lakini bado hujaamua kwenda kwa Bwana.
You can come to church, but not yet decided to go to the Lord.
Na kuhakikishia kabisa, kuna wengine mmekuja hapa ama mnanifuatilia kwa sababu hauna namna.
I'm assuring you, some of you come to here because you have no other choice.
Ndugu amekulazimisha kwambia wewe twende.
Maybe siblings have forced you, let's go.
Shangazi uliyemtembelea amekwambia twende.
Maybe auntie forced you to come.
Wanaokuuguza wamekulazimisha, wamekubeba mkiki mkiki, re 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 re, twende. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo.
The Bible says, come to me, all you who labor, who are overladen.
Tafsiri ya neno hili ni tafsiri ya kiroho.
The meaning of this is very spiritual.
Sio habari ya kunyanyua tu miguu. No, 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 no.
Not about lifting your legs.
Lazima ujiulize kiroho, wewe uko wapi na yeye yuko wapi?
You must ask spiritually, where are you and where he is?
Na kama umemwona alipo, unafikaje alipo?
And if you have seen where he is, how do you get where he is?
Utagundua katikati yako wewe na yeye, wewe una dhambi, lakini katikati yako wewe na yeye alishainua msalaba akaulaza katikati.
You know. Between you, you are a sinner, but between you and him, he raised the cross. He'll put the cross between you.
Huu msalaba ni daraja la kukutoa kwenye dhambi na kukufikisha mahali alipo.
That cross the bridge to take you from sin, take you to where he is.
Huu msalaba ni daraja ya kutoa kwenye magonjwa ya kukufikisha yeye alipo kwenye uzima wa milele.
This cross the bridge to take you from sickness, to take you to where he is, to everlasting life.
Huu msalaba ni daraja ya kukutoa wewe kwenye umaskini na kukufikisha yeye alipo kwenye utajiri wa kudumu.
This is a cross to take from poverty, to take you to where he is, in the rich riches.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Huwezi kumfikia Yesu Kristo ni mpaka umekubali kazi yake ya msalaba.
That's why you cannot reach Jesus Christ unless you accept his work of the cross.
Ukimkubali Yesu kama nabii peke yake bado hujafanya kitu.
If you accept Jesus as a prophet alone, you've done nothing.
Kinachomtofautisha Yesu na Eliya ni kazi ya msalaba.
What differentiates Jesus and Elijah, the work of the cross.
Kinachomtofautisha Yesu na Yohana Mbatizaji ni kazi ya msalaba.
What differentiates Jesus and John the Baptist is the work of the cross.
Kinachomtofautisha Yesu na manabii wengine waliopita ni kazi ya msalaba.
What differentiates Jesus and other past prophets is the work of the cross.
So Yesu alipokuwa anasema njooni kwangu ninyi nyote, alijua kuna siku sitakuwepo kimwili, lakini nitakuwa nimewawekea ramani, nitakuwa nimewawekea daraja, na ili daraja nitakalokuwa nimewasimamisha itakuwa ni msalaba wangu.
So when Jesus came, come to me all you. He said, I won't be there physically, but I'll put a roadmap. I'll put a bridge. And this will be my cross.
Yeyote atakayeniamini, yeyote atakayekubali kazi ya msalaba, hata kama ana mzigo, nitamtoa mzigo wake.
Whoever believes me, whoever agree the work of the cross, even if they have a burden, I'll take down the Lord.
Hata kama anaumwa, nitamtoa magonjwa yake.
If they are sick, I'll take out the diseases.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Sema njooni kwangu.
Come to me.
Yesu alipokuwa anaongea statement hii alikuwa anaangalia hadi na mimi ambaye ni Mchaga huku sielewi hata itakuwaje baadaye.
When Jesus was saying this word, he was looking for someone who saw an infant.
Anasema kuna kipindi kitakuja, kuna mataifa yatataka kuniamini.
He said there are times that come when nations don't believe me.
Na haya mataifa yatataka kuniamini, yatataka yaje kwangu.
And these nations would like to come to me.
Yatakanyaga wapi kunijia mimi?
Where would they step to come to me?
Ninawasimamishia msalaba.
Let me establish the cross.
Yeyote atakayejua njia ya msalaba, atakayejua kazi niliyoifanya msalabani, atafika mahali nilipo.
Whoever knows the work of the cross, who knows the work I did on the cross, will come to where I am.
Hapa nilipo mimi kuna uzima wa kutosha.
Where I am, there is enough life.
Hapa nilipo mimi, hata kama umesumbuka kiasi gani, nitaondoa masumbufu yako.
Where I am, even if you are troubled, I remove all your burdens.
This is my question. Do you know where Jesus is?
Swali langu, jua Yesu yuko wapi?
Do you know where you are?
Unajua uko wapi?
And do you know what is the road map for you to reach where Jesus is?
Na unajua ramani ya kumfikia huyu Yesu? A spiritual pronouncement.
Unajua nimefanya utafiti, Yesu ameongea kauli nyingi sana za kiroho.
I've done investigation.
Na kuachia umweki na wewe kazitafute kwa sababu zile kauli zina maana.
Jesus has spoken a lot of spiritual doctrines, and all these have meaning.
Kwa mfano, Yesu alisema, mimi ni nuru ya ulimwengu.
For instance, Jesus said, I am the light.
Yeyote ajaye kwangu hataenda gizani tena.
Whoever come to me will not walk in darkness again.
That is a prophetic announcement.
Hilo ni tamko la kiroho.
Kwamba ukishamjua Yesu umeambukizwa nuru.
That when you know Jesus, you have got light imparted.
Maana yake ni kwamba watu wote wanaokujua wewe, hata walio mbali, kupitia Yesu uliyemjua wewe, na wao wanakuwa salama.
That means all people know you, even if those who are far, through Jesus you know, they are safe.
Niliwapa mfano Ijumaa hapa ya mtu mmoja ambaye alikuwa na umeme peke yake kwenye mji fulani.
I gave illustration on Friday of one person in a city who had electricity.
Kwa mfano kwenye hichi kijiji wewe peke yako ndio una umeme.
In that village, you are alone with electricity.
Siku moja akawa ameuwasha umeme unaendelea, ameweka hadi taa nje, umeme huko wa kutosha.
One day it switched on, so it was lights were on. So there was the electricity, lights.
Siku moja akaamua azime katikati ya giza totoro, akazima taa.
One day, it switched off all the lights. It was dark.
Akashangaa kijiji zima kinapiga kelele, jamani, wana jamani,
So the whole village was shouting, guys, what's happening?
Akauliza vipi majirani?
He asked, what's wrong, guys?
Wakasema hujajua tu, taa uliokuwa unawasha ilikuwa inatumulikia na sisi pia.
They said, don't know. The light, your security light also light on us.
Wokovu ulioupokea sio kwa ajili yako wewe mwenyewe.
So the salvation you have received is not only for you.
Na leo nataka nikuonyeshe kitu kuhusiana na msalaba.
I want to show you something about the cross.
Msalaba haukuwa na ajenda yako peke yako.
The cross did not have your personal agenda.
Siku Yesu anakuokoa wewe, hakuwa anakuona wewe peke yako.
The day God saved you, did not just see you alone.
Siku Yesu anakuokoa wewe, alikuwa anaona na vizazi vingine vilivyo nyuma yako.
The day God saved you, he saw other generations after you, behind you.
Hivyo ndivyo alivyofanya kwa mwanamke Msamaria aliyekuwa kahaba.
That's why he did the Samaritan woman who was a prostitute.
Kila mtu anamwangalia anasema huyu hafai.
Everyone and say, this one is not good.
Lakini Yesu alipomwangalia huyu Msamaria, aliiona Samaria nzima nyuma yake.
But when Jesus looked at this Samaritan woman, he saw the old Samaritan behind her.
Alafu ngoja nikushangaze sasa.
Let me surprise you now.
Na ndio maana andiko hili halijasema njoo.
That's why this scripture, I don't say come.
Andiko hili linasema njooni.
It say come, plural.
Hajasema wewe, anasema ninyi nyote.
Not say you. He said all of you.
Kwa nini? Kazi ya msalaba sio kwa ajili ya mtu mmoja.
Because the work of the cross is not for one person.
Na nikwambie neno moja, Yesu akikuponya leo sio kwa ajili yako mwenyewe.
What one word. When Jesus healed today, not for you.
Kuna watu wanataka wajue ya kwamba yeye ni mponyaji waliozunguka maisha yako.
There are people who want to know that he is the healer.
Come on.
Surround your life.
Nataka mtu mmoja siku ya leo agundue ya kwamba Yesu alipomwokoa kuna watu waliwaona nyuma.
I want one man today know that when Jesus saved him, he saw people behind.
Usiwakatishe nao watu tamaa.
Don't make there.
Ile nuru aliyokuwekea Bwana sio kwa ajili yako mwenyewe.
The light he put to you is not only for you.
Ile nuru aliyokuwekea Bwana ni kwa ajili ya ofisini kwako, ni kwa ajili ya kwenye taifa lako, ni kwa ajili ya sehemu yoyote uliopo.
That light he put to you is for your office. It's for your nation. It's for different places you are.
Kayama shendereboko sakayaba. Maneno hayo Yesu aliyosema, nimesema ni maneno ya kiroho zaidi ya kimwili,
This scripture, the words that Jesus said, these are spiritual pronouncements.
na ni maneno ya alama ya msalaba,
And these are the words of the mark of Christ, of cross.
kwamba ukielewa msalaba utafika Yesu alipo.
If you understand the cross, you reach where Jesus is.
Ukifika Yesu alipo, alipo Yesu hakuna magonjwa.
When you reach where Jesus is, where Jesus is, there is no sickness.
Ukifika Yesu alipo, alipo Yesu hakuna dhambi.
Where Jesus is,
Ukifika mahali Yesu alipofika ama Yesu alipo, umefika kwenye ushindi.
when you reach where Jesus is, you have reached the victory.
Nikwambie, sio ushindi wa maisha tu.
Not a victory on life alone.
Yesu alishinda kifo na mauti na vitu vyote unavyovijua.
Jesus overcame death and everything that you know.
Na ndio maana haiwezi kuingia kichwani ukampata Yesu wa kweli ukafa maskini.
That's why it cannot be understood that you receive through Jesus and die a poor person.
Haiwezekani, haiwezekani.
It's impossible.
I'm telling you, haiwezekani.
Nakwambia, it is impossible to encounter true Jesus and remain sick is not possible.
Ukakutana na Yesu wa kweli ukabaki mgonjwa, haiwezekani. Kuna watu waliwahi kumpelekea Yesu mgonjwa fulani,
Some people took a sick person to Jesus.
wakaona njia ya kuingia kumfikia haiwezekani.
They saw they could not bring him inside.
Lakini wakasema kufika pale hatufiki, lakini tunaweza kuotea alipo.
They said, we cannot reach him there, but we can
Tutatengeneza njia yetu wenyewe mpaka pale alipo.
create our own way to reach where he is.
Wakapanda juu ya dari, wakalitoboa dari.
Go up the roof and put a hole.
Alafu Yesu anashangaa pamepuputika, alafu wanamshusha mgonjwa.
Jesus was surprised. Someone was lowered. Someone was lowered down the mattress.
Alafu huko anawaanga mgonjwa, yeye hajielewi, lakini wale wanaambia mzee hiyo hapo.
And the sick person is not understanding anything. I say, this is the man.
Yesu akasema kwa imani ya hawa ndugu
Jesus says, because of their faith, the faith of these people, you receive healing, you be cleansed.
wewe utapona, wewe utatakaswa. Huwezi kufika. Mimi nachotaka nitumie njia yoyote, lakini msalaba ndio njia kuu kufika Yesu alipo.
You can use all the means, but the cross is the main.
Wakati Yesu yuko duniani ilikuwa ni ngumu sana kumfikia,
When Jesus was on earth, it was very hard to reach him because he was walking like one person.
kwa sababu alikuwa anafanya kazi kama mtu mmoja. Wakati mwingine unaweka appointment, Petro anakuzuia.
Sometimes when an appointment and Peter will stop you.
Unaweka appointment, Filipo anakuzuia.
You have an appointment with Jesus, will stop you.
Unaweka appointment, Yohana anakuzuia.
You make an appointment, John will stop you.
Unaweka appointment, unakutana na ndugu zao wana wa Zebedayo, wanasema mwache kaka yetu amepumzika.
You make an appointment, the sons of Zebedee, they stop you.
Lakini alipokufa msalabani ndio siku ambayo appointment zilikatika.
But when Jesus died on the cross, it's the day that all the appointments were terminated.
Akalipasua pazia la hekalu.
He split the curtain of the altar.
Akasema sasa hivi nafanya kazi kama serikali.
He said, now I don't work like a government.
Yeyote atakayejua nguvu ya msalaba atanifikia nilipo.
Whoever knows the power of the cross will come to where I am, will reach where I am.
Atafika nilipo. Na akifika nilipo, umaskini hautakaa ndani yake tena.
And when they reach where I am, poverty won't be there. When you reach where I am, sickness won't be there.
Akifika nilipo, magonjwa hayatakaa ndani yake tena. Akifika nilipo, laana haitakaa ndani yake tena.
When you reach where I am, curse won't be there again.
Tamko jingine lile lilisema msalabani, imekwisha.
He said when he was at the cross, it finished.
Yes, imekwisha. Ni nini kimekwisha? Imekwisha.
What is it that is finished?
Sasa uingie kwenye ulimwengu wa roho, ujiulize nini kimekwisha.
You must get in the spiritual realm. Ask God, what is it that is finished?
Magonjwa yamekwisha, Hatia ya dhambi na makosa.
Sickness is finished.
Ndio maana Biblia inasema hakuna hukumu tena kwa walio ndani ya Kristo Yesu.
The Bible says there is no judgment again for those who are in Christ Jesus.
Mahali pengine inasema tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
It's also written, see, if anyone in Christ, the old is gone, is become a new creation.
ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya. Yesu akafika mahali akasema imekwisha.
Jesus said, it is finished.
Ukipata ufunuo wa matamko aliyoyatamka Yesu, utamtamkia hayo matamko, shetani atakupisha.
When you have revelations about what Jesus said, we speak this to Satan.
Unafunga sana na hujui kitu Yesu alisema.
You fast a lot and you don't know what Jesus said.
You are wasting your time. Wanapoteza muda.
And you're wasting your time.
Ni muhimu kutafuta vitu gani Yesu alisema.
It's better to seek to find out what Jesus said.
Yesu mwenyewe alipokutana na shetani, Yesu mwenyewe alipokutana na shetani
When Jesus met Satan,
alimwambia hivi, unajua Yesu alijaribiwa mara nyingi sana.
do you know Jesus was tempted several times?
Mara nyingi sana. Na sisi wengi tunafikiri kwamba Yesu alijaribiwa ile siku tu alipoenda pale Gethsemane.
Several times.
No, no, no. Yesu alianza kujaribiwa tangu akiwa na miaka 12. Shetani alimjaribu tangu akiwa na miaka 12.
Many people think Jesus was tempted by Satan that we are reading, but he was tested from the age of 12.
Unakumbuka ile siku ambayo wazazi wake walimpeleka hekaluni, saa ya kuondoka akaachwa.
The time to live, he was left behind.
Wazazi wameenda mbali mbali, wakaja kugundua ka Yesu akako kwa watoto wenzake.
The parents went far, far away. They discovered Jesus was not among them.
Wazazi wakaangalia wakasema, kaka Yesu aka,
The parents would say, this Jesus,
kwa nini hakiko miongoni mwa watoto wengine?
why was he not among other children?
Wakarudi kwa hasira,
So they went back angrily.
wakamkuta yuko hekaluni.
They met Jesus in the temple.
Wakatuma mtu, kamwambieni, au wazee kwanza wamwachie haraka,
They sent someone. Tell him, those elders, let him go.
alafu mwambieni baba yako na mama yako wako nje wanakusubiri.
And tell him, the father and the mother, they are waiting outside.
Yesu akaisensi haraka akasema, leo ndo siku ya kuamua baba yangu ni nani.
Then he decided quickly and said, today I must decide who is my father and who is my mother.
Hii leo ndo uamuzi wangu.
Today, I must make a decision.
Wengi wenu hapa mna watoto hadi miaka 26 wako nyumbani hawajaamua bado.
You have children, they are 29 years at home.
Wanapata shida ya kufanya maamuzi. There is a problem somewhere.
They have not yet made decision. They have a problem to make decision.
Miaka 26 ana ndevu bado hajaamua anamwabuduje Mungu.
26 years. They have not decided how they are going to worship their God.
Na wengine wamewalemaza bado unawapa hata na hela. Kuna mahali unatakiwa ufike.
And some of them will even give them money. There are times you must make decision.
26, 26, 27, 28, 29.
29, 27 years of age. 28 years of age.
Bado unaamka asubuhi kutoka nyumbani kwenu unapaka mkate,
You still wake up in the morning from your home.
unapaka mkate nini ile Blue Band.
You are putting butter in bread.
Unaweka, nasema sukari imeisha. Miaka 26.
And you say there's no sugar at home. In heaven or this other one.
Akawaambia, sikilizeni, baba yangu na mama yangu ni hawa waliokaa.
He said, listen, my father and my mother are these people who are around me.
Mbingu ikasimama ikasema, jaribu la kwanza mwanaume umeshinda.
And the heaven stood and said, the first temptation.
Alijaribiwa akiwa na miaka 12. Sisi tuna watoto hapa,
So it was tested when he was 12 years of age.
ana miaka 19 anawaza nini?
Someone is 19 years of age.
Ana miaka 20 anawaza nini?
What do they think? 20 years.
Mwingine ana miaka 40 lakini yuko bado kwa mama yake na baba yake.
Someone is 40 years. They are still staying their father and mother.
Naomba nikwambie, ukienda kumfukuza sio dhambi. Hivi wewe una huruma kuliko Mungu mwenyewe?
Do you have more pity than God?
Mungu ambaye Adamu alipokosea alimwambia ondoka Edeni.
That God whom threw out Adam.
Alafu Mungu hata hawazi Adamu ataenda kula wapi. Huwezi kuwa na miaka 27 unaamka nyumbani kwa mama yako serious na umenuna kabisa, unasema sikushiba jana.
You cannot be 27 years of age and you wake up from your mother's house seriously. Amen.
Tunalemaza hii kizazi hiki, tunakilemaza.
We are entertaining this generation.
Yesu aliamua kuyasimamia makusudi ya Mungu kuanzia miaka 13.
Jesus stood with the will of God from the age of 12.
Lazima kuwe na kitu kinakusumbua.
Something must disturb you.
Kama ni mwanaume kweli, utaondoka nyumbani ukabebe hata zege.
If a man will move out of home to do something, you look for something to do.
Utatafuta kitu cha kufanya. Wewe unaangalia na katuni
You are only watching cartoons.
na miguu umeweka mbele ya meza kabisa namna hii.
And you put the leg on the table.
Lazima muamshe watoto wenu.
You must wake up the children.
Tafuta kazi.
Look for something to do.
Amka.
Wake up.
Kuna mahali watu wengine watakwambia
There are places people tell you,
hatutakulipa. Jitolee.
just
Weka jitolee kama punda.
it won't pay you, but volunteer yourself.
Mungu ni mwaminifu sana.
I will volunteer.
Mungu akikuangalia namna hii anasema mtu nitambariki huyu.
When God look at you like this, say, this one I'll bless. Not only for one person.
Nimesema msalaba wa Yesu kufunuliwa kwa mtu mmoja.
So that the cross of Jesus will not be revealed to one person.
Ukifunuliwa kwako
If it is revealed to you,
unawawaza walio nyuma yako.
it also invites people behind you.
Njoo na familia yako, Njoo na wafanyakazi wenzako.
Come with your family. Come with your colleagues in the office.
Njoo na taifa lako.
Come with your nation.
Hii ndio tafsiri ya njooni.
This is the meaning of come to me.
Kama kuna Wachina watakaookoka, watafute na Wachina wenzako.
If there are Chinese to be served, so look for other Chinese.
Uondoe msalaba kama issue ya personal case.
Don't take the cross as something individual.
Lakini huu ni wito wa kugeuza mwelekeo wako.
This is also a call to change your perspective.
Anaposema njooni kwangu, manake yamkini kuna mahali ulikuwa unaelekea.
When he says, call, come to me. Peradventure, we're going somewhere else.
Yes, wala hujui, wengine hata hawajui walikuwa wanaelekea wapi.
Some of them don't know where they were going.
Wengine sasa hivi ndio wanawaza hivi nielekee wapi?
Some are asking themselves now where to go.
Wengine wanasema hivi nimeshaombewa sana, si nitafute na waganga pia wa kienyeji.
So I say, oh, I've been prayed over a lot. Maybe I should go for native doctors.
Yaani manake unakaribia kugeuza mwelekeo wako.
This means you are about to change your course.
Unatoa focus yako kumfuata Yesu, kuna vitu unaanza taka kuvifuata sasa.
You are removing your focus to Jesus. You want to follow other things.
Anasema njooni kwangu.
He says, come to me.
Geuza mwelekeo wako.
Turn round your perspective.
Andiko hili pia linaonyesha
This scripture also shows
ni wito ambao unawatoa watu katika masumbuko.
is a call which is taking people out of their labor.
Anasema njooni kwangu nyote msumbukao.
It says, come to me, all ye who labor.
Hamna kitu kinachosha kama hii dunia.
There's nothing which makes people tired like this world.
Inasumbua.
This world is so troublesome.
Kuna watu mko hapa mnasumbuliwa na ndoa zenu hata hamjui mtazipeleka wapi.
Some people are troubled by their marriage, don't know what to take your marriage to.
Mnasumbuliwa na huduma zenu wala hamjui mtazipeleka wapi.
You are troubled by your ministry, don't know what to take it to.
Mnasumbuliwa na afya zenu wala hamjui itakuwaje.
You are labored by your health, you don't know what to do.
Yesu anasema kwangu wote mnaosumbuka nina majibu yenu.
Yes, Jesus said to you who labor, I have your answers. Only to labor.
Mwisho kabisa wito huu unaita watu ambao wamelemewa
But he said this call is calling for people who are overladen, who are overladen by life.
na mizigo. Kuna saa unalemewa, umebeba mizigo yote, umebeba ukoo wote we mwenyewe.
There are times you are overloaded. You carry all the loads. You have carried all the clan on your own.
Hakuna mtoto anayeomba, ni we mwenyewe unaombea ukoo mzima.
No one is praying. You pray for the whole clan.
Anasema wote mliolemewa.
He said for all who are overladen.
Alafu anasema mimi nitawapumzisha.
He says, I will give them rest.
I have rest for you.
Nitawapa pumziko.
Ninalo pumziko kwa ajili yenu.
I have a rest for you.
Kazi yangu leo ndogo
Today I have a very small job.
is to prove
Ni ku demonstrate kazi ya msalaba.
the work of the cross. Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Inua mikono yako juu. Kila aliyekanyaga hapa na katika ulimwengu wa roho, hii kesi hii, hii kesi hii, ziko roho za mizimu, majina ya bibi, majina ya babu, majina ya ukoo. Wamekamatwa na ukoo, hawatakiwi kutoka popote pale ulipo. Mara moja hii, kama ambavyo ndege ananasuka kwenye mtego wa mwindaji, ndivyo ambavyo nguvu inakuchomoa. Kuna mtu utasikia kwenye mguu wa kulia tayari kuna ishara inatokea kwenye mguu wa kulia. Hao watu nataka uniletee hapa. Wako watu 15 ambao Mungu anataka awatenge na roho za mizimu. Ewe roho ya mizimu, mizimu ya Kinyakyusa, mizimu ya Kipare, mizimu, mzimu ulioshika kazi zako. Naona mtu ambaye mzimu umemzuia asipate kazi. Ninasema huyu amejidai ameokoka, tuone tutampinga mpaka uokovu aache. Na kamata, nasimama kwenye vichuguu vya Kinyaturu, naamuru mizimu ya Kinyaturu yote iachie hatima ya watu hawa. Nasimama kwenye mlima Kilimanjaro, naamuru mizimu ya Wachaga iachie watu hao. Mizimu kutoka Songea, mizimu kutoka Songea, mizimu kutoka Songea, mizimu ya Kimarangu, mizimu ya Kichaga, mizimu ya Kipare, ya Rombo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Da!
Wewe kwa nini?
Aha. Aha.
Tutaki awe mtumishi.
Mnataka awe nani?
Mganga.
Oh. Sasa sikiliza. Leo tuna njia ya msalaba. Popote wanaopitishwa kwenye msalaba wanapona. Kwa njia ya msalaba. Kwa heri. Mwachie. Naomba niwaage. Mrudi kwa aliyewatuma. Mnaondoka na hofu yenu, mnaenda. Kwa heri.
Rafiki yake.
Haya.
Kama mlivyoiba nyota.
Kachukua kila kitu.
Dunia ya sasa unakuja mjini una kipawa, una karama, ni mjanja, ni msomi, una uvuli unaokufunika. Wako watu watakuibia ulicho nacho. Rejesha nyota yake. Rejesha nyota yake. Nyota irejee.
Naumia. Tunaumia.
Yaani mnakufa sio tu kuumia. Nyota imerejeshwa.
The backbone.
Pepo uliyesababisha mateso
Demon who called affliction.
na kuapisha.
I accuse you. I rebuke you. Toka.
Mwanamke, kiungo kilichokuwa hakifanyi kazi
Woman, the organ which is not working,
kianze kufanya kazi sasa hivi, na uzima umeingia ndani yako.
begin working right from now. And the healing is upon you.
Simama uende katika jina la Yesu aliye hai.
Arise and go.
Simama uende.
Arise and walk.
Simama uende.
Arise and go.
Simama uende.
Arise and walk.
Simama uende.
Arise and go.
Simama uende.
Arise and go.
May somebody celebrate Jesus.
Arise.
Unikumbuke mbingu zikijawa sifa.
Hizo mbingu
Haleluya.
haleluya yangu iwe yako. Ale Baba ni maombi siku ya leo unikumbuke hizo
Baba, ni maombi ya pole pole. Ewe roho ya ugonjwa uliyemtesa mwanamke huyu ukamfanya kwenye kitanda kwa muda mrefu, toka! Hizi ni kazi za watu.
These are the works of men.
Wangapi wanataka kumuona Yesu anayetenda miujiza?
How many people want to see Jesus who work miracles?
Nimemchoka Yesu wa historia, ninamtaka Yesu anayeonekana wazi wazi.
unikumbuke hizo mbingu zikijaa sifa, haleluya yangu iwe yako. Hale Baba ni maombi unikumbuke hizo mbingu
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus.